Karibu kabisa ndugu na dada msikizaji mahali ambapo ulipo. Tena ni mimi wenyu Medical Missionary Judith Nabwire nakuletea kipindi cha afya. Siku ya leo tutaongelea body odor. Body odor, yaani kunuka kwa mwili jameni. Yaani mtu ako na ile scent ambayo inanuka hata akipita mbele ya watu, ameoga hajaoga. Sasa kama hajaoga tena inakuwa mbaya sana. Ninaongea na mtu, usije ukajidharau. Na watu wengi wamekuwa na shida sana ya kunuka kwa ngozi ama kwa mwili. Amejaribu kusafisha nguo, amejaribu kujiwekea marashi, amejaribu sijui kuoga mara ngapi, lakini wapi. Kwa hivyo hii tutaona ya kuwa it is the secretion of the foul smelling perspiration. Yaani jasho inapotoka, hakika unakuta ya kuwa mtu anaendelea kunuka kabisa. Ni nini hiki ambacho kiwa kinaleta na umefanya haya yote? Causes and treatment. Tunaona ya kuwa zile sweat glands ambazo zimeumbwa katika kwapa, mahali ambapo ni private, zimeumbwa hizo sasa ziwa zina secrete, zinatoa ile uchafu. Kwa hivyo zinapotoa ile unyevunyevu, utakuta ya kuwa mtu ananuka tu kwa urahisi. Sasa wewe unapojikuta glands zako ziko open, umeoga, umeosha, umejipulizia wapi, utafanya nini? Wanatuambia natural remedies, sana sana uwe na sabuni ya kutosha, ujipige mahali hapo chini ya kwapa na chini ya groin glands ya kutosha. Pengine wewe unapooga unafikiria tu ni ngozi yote, lakini kuna sehemu ambazo unavaa uzingatie zaidi. Ninaongea na mtu ambaye ako kwa hali kama hiyo. Tunaona hata tulipokuwa shule kunao wenzetu ambao hakika walikuwa very early in the morning wanaenda bathroom. Tukikuja lunch, badala ya sisi tupige foleni ya chakula, yeye kwanza anaingia wapi? Bathroom. Tukitoka saa 9, tukimaliza tu game ameoga. Kitambo tumalize preps tena tukiingia anaoga, lakini bado amejinunulia marashi. Ninaongea na watu kama hawa. Kitu kingine, kwa sababu zile glands zina produce under the groin, zina produce that fluid, change ya underwear daily. Uwe mwanamume uwe mwanamke, vizuri kwa wanawake. Wanawake tunaweza kuchange tu anytime, lakini mume utakuta wanakaa hata na underwear zao one week. Kama ni mzuri sana pengine 3 days, lakini kuna wengine ambao ni wazuri wasafi, lakini majority yani. Make sure your clothes are clean. Ukiwa wewe ni mtu wa sweats inanuka, usirudie nguo, utakuwa umefukuza yani ile kunuka kwa under the pits. Alafu nguo zako ambazo unavaa ufae zile innerwears ama underwears, let them be cotton or wool. Usichague nguo ambazo ni tripling, hizo hakika italete kunuka kubaya. Foot odors can be caused by either by wearing rubber shoes. Tena uendelee kuvaa sasa hizi zenye zimetokezea hizi, yani wamedesign hizi rubber shoes jameni, siku hizi nzuri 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 nzuri, lakini unajua unapoweka miguu zako katika hizo rubber shoes, these are sandals, Na tena huku wewe bwana unakuwa na body odor. Unajua utanuka kama kitu kingine ambacho kimeoza. Avoid such rubber shoes if you've got that. Na hata wale ambao hawanuki na rubber shoes zisiwe ndio viatu ambavyo unashinda nazo, kwa sababu joto inapopiga zile miguu ni kama sasa ile joto inachemusha ile vidole na nini vinakuwa white, unaanza kunuka. Kwa hivyo the problem may be shoes, not your feet. Kama wewe umeanza kunuka kwa miguu, sio wewe shida, lakini shida inawezekana iko kwa viatu vyako. Kwa hivyo ndugu mpendwa, tuna avoid mambo ya kunuka. Pia tunaona ya kuwa kama ni mtu ambayo huwa alali mapema, are you staying up to the night, late night? Hiyo pia imeletea watu kunuka. Kwa hivyo hii afya inashikana na inabebana kabisa. Wewe unafaa hakika uwe mtu ambaye analala mapema, yaani glands zina produce fluids yake kulingana na vile Mungu aliumba. Sio sasa wewe unatakikana ulale, umefunga macho, umeresti, muscles zimerelax, wewe bado unazifanyisha kazi, utanuka. Na wale watu ambao wanatumia pombe ama wanatumia sigara, hao watu tena pia wananuka. Hata aoge ananuka, sijui kwa nini. Kwa hivyo ndugu mpendwa, kama unataka usinuke, wachane na mambo ya pombe. Na ukiwa umeona ya kuwa mwili wako umenuka kabisa, umeenda hospitali, umepewa tembe, umefanyiwa nini, kuna vile Mungu anatuambia hapa, ni vizuri upate kupata ile sheet ambayo iko cotton hivi vizuri, upate kuiloa kwa maji unapolala, kwa sababu unataka matibabu. Wewe hautajali usiku ujifunike hiyo sheet ama hicho kitambaa. Ile mnuko inaponuka na ile unyevunyevu itakuja kuwa inaabsorbiwa hapo. Asubuhi utaoga uvae. Ukifanya hivyo mara tatu, kunuka kwako, na tukiendelea kukupatia dawa, hakika utakuta ya kuwa kunuka kwako kumerudi chini. Wakati mwingine pia ni vizuri, kwa sababu ya kunuka inawezekana kuwa kwa chakula kimejaa katika tumbo. Ni vizuri saa zingine tupate kupeana full stop ya kula. At least mwili isiwe inaendelea kufanya digestion, kushaga, kufanya nini. You have to fast at least upate kupea nafasi mwili wako pia upate kupumzika, na inapopumzika hivyo wewe utakuta mwili wako ni mzuri kabisa. Ni vizuri pia kutumia yani sabuni zile ambazo tunadharau, sabuni zile ambazo hazina ile manukato. Wewe tumia just very simple bar soap kwa yule mtu ambayo mwili wake unanuka, hakika utakuta mwili wako uko vizuri. Ni vizuri pia ukuwe na kuweka katika maji yako yenye unaoga at least juisi ambazo ni za dhaimu hivi ni nzuri kabisa, juices ambazo zina smeli vizuri unaoga nazo, hakika utakuta ya kuwa mwili yako inakuwa vizuri. Tunaona ya kuwa korianda. Korianda ni nini hii? Korianda ni ile kiungo ambacho tunaweka kwa chakula, that is dania. Dania ni nzuri kabisa, tangawizi ni nzuri kabisa, ambayo hakika tunafaa tuwe tunatumia kwa chakula, ili hakika inaloesha mambo ya kunuka katika mwili wa ule mtu Ambao ananuka. Mungu wetu anatuambia nini? God is encouraging us. God is encouraging us from Hebrews 13 verses 15 to 16. Anatuambia namna gani? The promise of sonship is made to all. Sisi hakika tumepewa ahadi ya kuwa wana na binti za Mwenyezi Mungu. Yaani tumepewa ahadi, kwa kila mtu amepewa ahadi. Hakuna mtu ambaye Mungu amewacha nje. So, who before on his name, everyone who comes to Jesus in faith will receive pardon. Yaani yoyote atakayeenda kwa Yesu kupitia kwa imani, hakika yeye atapokelewa na yeye ataenziwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tumepewa kukuwa wana na binti za Mwenyezi Mungu tukiwa tunaenda kwa Yesu, tunaamini huyu Yesu na kila kitu ambacho alikuja kutufanyia. Yesu akaja, akazaliwa kama mtoto. Yesu akakua, akafa, akafufuliwa, na saa hizi amekaa kuume kwa Baba kutuombea. Na kwa hivyo yule yoyote atakayeamini ya kuwa Yesu alikuja na alikufa kwa ajili yetu, tulikuwa tupotee kwa sababu ya dhambi zetu, lakini tumeamini ya kuwa Yesu Kristo vile alikuja, alikufa kwa badala ya dhambi zetu. Hakika sisi ni wana na binti za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mpendwa, inasemekana ya kuwa tutapata nguvu hata ya kumtii, na yeye hakika ako na nguvu kila wakati. He will ever guide those who surrender their lives for him. Ametoa ahadi ya kuwa yeye ataongoza kwa wale wote ambao watafanya nini? Watasurrender their lives, yaani watajitoa wakfu kwake. Jameni, ni ombi langu na liwe ombi lako kwako na kwangu, ya kuwe tupate kujitoa sisi wote wakfu kwa Mwenyezi Mungu ili apate kutuongoza katika haya maisha. Asante sana ndugu mpendwa, tumekuwa na kipindi cha aging. Hakika Mungu wetu, not aging, kipindi cha bad odor. Hakika Mungu wetu atusaidie, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na tena anaweza kutuumba upya. Tusife moyo, tukifuata hizi guidelines na shida ambazo tuko nazo, si unaona Mungu ako tayari kutuondolea. Na Mungu wetu akubariki. Ni mimi wenyu Judith Nabwire, Medical Missionary. Asanteni.